Yesu Kristo. Mungu afungue akili. Haleluya. Kuna watu wanatoka vichaa wa Yesu. Unawasikiaga watu? Vichaa wa Yesu ni habari ya yule mtu anapiga injili, lakini kwa watu wengine sasa wamekuwa vichaa waliopitiza, manake ile huduma aliyopewa ya kutoka kuhubiri injili kaiacha, kaamua kumtumikia mchungaji bali kumtumikia Mungu. Wapo. Oh, baba. Yaani yupo mpaka hata mzazi wake kumpigia simu atapokee vizuri. Akiwa mchungaji, baba, baba nimekuja kwako baba. Apiga magoti. Una pretend kwa mchungaji uko safi. Wazazi wako unaona kama hawafai. Wakati mwingine wapigie simu, watawasalimie, wakikoma kitu fulani kufoka. Nani? Nani? Unamfokea mzazi wako. Mzazi wako hata kama amekosea vipi, bado baki mzazi wako tu. Watu waombe Mungu nisaidie. Lakini wapo hapa mjini wanaitwa vichaa wa Yesu, ni kweli kabisa, lakini kuna wengine wana pretend kwa wachungaji na watumishi wao. Ndio wasinzia tu. Wana pretend. Wana pretend, yani kasi kwamba yani wako lazima kupiga magoti kwa mchungaji, hey, ninakuja baba. Lakini kwa wazazi wao hawataki kuwaheshimu. Yaani akiwa anaongea naye tu, hata kama ni simu tu akipigiwa simu. Nasikia, baba, ndio, nakusikiliza. Amen, amen. Yaani hata kama hujaambia tu nasikia tu amen, amen, amen. Hapo ni kwa mchungaji. Baba yako anakupigia simu, anaongea anaongea mpaka anauliza, halo, halo, unanisikia? Eh, nakusikia. Wewe, hapo sasa tunaenda mbinguni. Mbingu ipi? Nauliza tu, mbingu ipi? Mama Yesu unampigia Imari, halo, mnaongea, Imari, kuna hiki na hiki, uone mfano tu. Hiki na hiki na hiki na hiki, hivi na hivi na hivi, amekaa kimya. Hapo unatakiwa wewe mzazi unatakiwa usikilize mtoto alipray ajibu. Eh, ndio mama. Eh, sawa, utajitahidi nitafanya hivi na hivi. Nakaa kimya. Unaona, halo, halo, unasikia? Halo. Halo. Unasema hivi. Nakusikia mama, endelea. Lakini kwa mchungaji, baba, baba, amina baba, nakuja. Uko sasa hivi nyumbani, nije. Naweza kushuka gari, niko nakaa kwa kile kushuka. Eh, baba. Unamwogopa mwanadamu mwenzako kuliko hata kuliko Mungu. Hivi wakati Biblia inasema Mungu wa pili duniani ni mama na wazazi wako. Mimi naambia tu kuna wengine mpone, kama tabia yako mpone. Unasahau hata wazazi wako. Ila mchungaji anakuwa mtu wa yani ha ya. Sijui. Na mimi nakataa. Kuna mtu mmoja alisema, najua Petro alipokuwa naomba akaja, waliona kivuli kama cha malaika akapiga magoti. Mara akamwambia usinipigie magoti, sisi wajoli wako, yani sisi ni watumwa wako, tume tu. Mpigie Mungu magoti. Lakini nowadays kuna watu wachungaji wamekuwa Mungu mtu, kwamba ukimfuata bila kupiga magoti anakuambia wewe unafikiri ni nani nani huyu? Lazima respect, pige magoti. Piga magoti, baba nimekuja. Niangalie baba. Sasa hivi umeshakuwa Mungu mtu. Sikiliza, siku inakuja. Narudia, siku inakuja na shoka liko shinani. Wewe unachukua ufalme wa Mungu, wewe ni nani? Sisi wajoli tunatumika tu.